Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Bado tunazidi kurock pamoja na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV. Unaweza ukaniita Kenny the Conscious ama King of Social Media, inakuwa poa sana. Nikasema ya kwamba Homa ya Jiji right now ni ile show kubwa kabisa ambayo inayokuja kufanya mapinduzi ya kiburudani hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Hapa namaanisha Wasafi Festival. Design kama Bwana Diamond Platnumz aliweza kuizindua hivi kitu hapa hivi katika ofisi za Wasafi, lakini vile vile aliweza kuongea mambo mengi sana ambayo inabidi yaweze kufanyika pale ndani. Mtu kama Dudubaya Mamba ama unaweza kumuita Konki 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 Master kama atatisha sana pale ndani. Vile vile aliweza pia kutoa mwaliko kwa Alikiba aweze naye kuja kufanya bonge moja la show katika tamasha hilo hapo hivi ambalo jamaa kama kaliandaa hivi la kihistoria kabisa katika anga zima ile hapa la kiburudani. Mashabiki wa Bongo Flava na watu wengi ambao wanaopenda mziki wa hapa hivi design kama waliweza kufanya imagination hivi kuweza kuvuta picha ya kwamba Diamond Platnumz anakwenda kuperform stage moja pembeni akiwa na Alikiba, lakini vile vile pia Konki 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 Master na wasanii wengine wengi wakali ambao tumezoea kuwasikia na kuwaona pia wakifanya uzuri ndani pia na nje ya Tanzania. Design kama watu walitamani sana kuweza kusikia majibu ya Alikiba atasemaje kuhusiana na hicho ambacho ameambiwa na bwana Diamond Platnumz. Lakini mapema sana star huyo wamwambie Stina Alikiba aliweza kutoa majibu kuhusiana na issue hiyo ambayo alioalikwa na Diamond Platnumz katika tamasha hilo hapo hivi la Wasafi Festival ambalo linatarajiwa kuanza tarehe 24 mwezi wa 11, na vile vile pia litaweza kutrend katika baadhi ya mikoa na vile vile pia nje ya nchi ya Tanzania pale nchini Kenya kama litafanya sana uzuri. Lakini the starting point ni pale Mtwara ambapo ndipo anapotoka msanii mkubwa Harmonize ambaye vile vile yupo katika lebo hiyo hapo hivi ya WCB. Kupitia ukurasa wake wa IG official Alikiba design kama aliomba kutokushiriki katika tamasha hili hapa kubwa kabisa, lakini mwisho wa siku akaomba kutoa mchango wake kwa kuweza kulidhamini tamasha hili kupitia kinywaji chake cha MO FIRE Energy Drink, ndo kitu ambacho Alikiba alichoweza kukiomba. Lakini all in all mimi nikasema ya kwamba hata ushiriki wowote design kama anakuwa ameshiriki fulani hivi, alafu support kama inakuwa ni kubwa sana hivi kuweza kuinua mziki wetu uweze kufika duniani kote na vile vile kuzidi kuvunja mipaka ya Bongo Flava kuweza kufika duniani. Tunaweza kusema ya kwamba Bongo Flava to the world. Labda in short inaweza nikanukuu kile ambacho Alikiba alichoweza kiposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ule mwaliko ambao aliweza kupewa na Simba Dangote ama Diamond Platnumz kama wengi tunavyomfahamu kwa jina hilo hapo hivi. Baada ya subira ya muda mrefu, nataka niwatangazia kwamba bidhaa yetu pendwa ya MO FIRE inapatikana wapi, kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuweza kuzindua kitaani. Pia ndugu zangu Wasafi, tumepata salamu zenu, nashukuru sana kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sintoweza kushiriki kwa sababu nina majukumu ya kuweza kuzindua kinywaji hichi katika nchi zingine, hivyo nisingependa kuwaacha hivi hivi. Niko tayari kuwapa sapoti ya kuweza kudhamini tamasha lenu kwa kinywaji changu cha MO FIRE Energy Drinks ili kuweza kusambaza gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Management ya Rockstar na vile vile itaendelea kusapoti na kuweza kuwasiliana ili kuweza kufanya jambo hili liweze kufanikiwa. Akaweza kutag MO FIRE Alikiba pale chini, akaweza tena ku hashtag King Kiba, ndo kitu ambacho alichoweza kukifanya Alikiba kuhusiana na ule mwaliko ambao aliweza kupewa na Diamond Platnumz kuweza kushiriki katika tamasha hilo hapo hivi la Wasafi Festival. The big thing ya vile vile issue ambayo inavutia zaidi ni kwamba mkurugenzi wa WCB Wasafi Bwana Diamond Platnumz aliweza kupata swala hilo hapo hivi katika peji ya kwake, na vile vile akaweza kumjibu star huyo hapo hivi kwa kumwambia kwamba wanafanya maongezi na Sallam SK ambaye ni meneja wa WCB, na vile vile pia anafanya maongezi na Seven Mosha ambaye ni meneja wa King Kiba kuweza kulimaliza swala hilo, kujua kwamba swala hilo limepita kabisa na vile vile halina pingamizi ya upande wowote. Kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kuandika, aliandika kwamba limepita hilo ali right now Sallam SK anamcheki 7 waweze kumaliza mchakato mzima na vile vile jamaa aweze kuja kutisha kuweza kudhamini tamasha hilo kubwa kabisa la Wasafi Festival. Pale chini akaweza ku hashtag Diamond Karanga, akaweza ku hashtag Mo Fire akaweza kuhashtag Wasafi Festival 2018, akaweza kuhashtag New Bongo Flavor to the World, akaweza kuhashtag Bongo Flavor to the World. Pale chini akaweza kutag Wasafi FM, akaweza kutag Wasafi Festival. Ndo kitu ambacho design kama vya emoji fulani hivi ya moto moto, na vile vile kama emoji fulani hivi ya kimfuko ambacho kinatuonyesha S dollar, ndo kitu ambacho pale chini vile vile akaweza kuhashtag usiuchezee huu mchezo wewe. Pale chini tena akaweza kuhashtag nyingine kaa kitaalam, akaweza kuhashtag tena konki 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 master. Ndo kitu ambacho design kama kimeweza kuhappen, na vile vile kama tunatarajia hivi burudani kubwa sana kupita mashairi hapa hivi la Wasafi Festival. Mimi nahisi ya kwamba litakuja kwa tofauti kabisa na yale mengine mengi ambayo tumezoea kuyasikia, lakini vile vile pia kuweza kuyaona. Kama nisiwe na mengi sana hivi, nikwambie tu ya kwamba inakubidi uweze kuwa ni moja kati ya wanafamilia wa karibu sana kuweza kujinjoa yale mambo mengi ambayo yanayotoka hapa ndani. Vile vile ili kuweza kuwa ni moja kati ya karibu sana, inakubidi uweze kulike, comment, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Wanitaga African Ruben Kenny the Conscious, lakini pia King of Social Medias, ndo design kama ameniongezea hivi. Kama nisiwe na mengi sana hivi, nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini right now I'm signing out.